Ikiwa tayari wamefika kule Mwanza, sehemu ambayo walipelekwa huko kwa lengo la kwenda kufanya biashara ya korosho. Lakini baada ya kufika pale siku zinakatika, biashara ya korosho haifanyiki, lakini kila ikifika jioni yule mwenyeji wao anawatoa, wanaenda kuzunguka maeneo mbalimbali, wanaonyeshwa maduka makubwa. Bwana, umeliona lile? Nimeliona. Bwana, hii ndio benki, umeiona hiyo? Nimeiona. Bwana, unaiona mimi na pikipiki ujue ya speed kali hiyo? Nimeiona. Bwana, mimi na boti hii hapa ya speed pia. Oh, nimeiona. Sasa jamaa huyu ambaye anatuelezea huu mkasa, mambo haya yeye alichoka yani. Kila siku kuzungushwa hapa na pale, kazi aliyoifuata kule haifanyiki. Ilibidi aulize kulikoni, kazi vipi?
Sasa katika kukaa mimi kila siku nikawa nasumbua, biashara vipi, biashara vipi. Ikabidi siku moja atuite wote, mimi na yule mwenyeji wangu, yani yule Bakari. Akaniambia, jamani wadogo zangu nyinyi mna bahati mbaya, mzigo umeniishia, lakini huku wenzenu wanajichanganya. Kuna duka moja hapo, sisi hilo duka la jumla ndio kama maskani yetu, watu tunakaaga. Kwa hiyo ikitokea dili yoyote, mtu ana mzigo wake, wewe beba ili mradi uingize pesa. Mtu kaja ile imekuja kwa sababu tunasubiri ikija gari ya kushusha bidhaa, yule mwenye duka anatuambia sana, tunashusha na tulipa. Kwa nyinyi mjichanganye changanye wakati mnasubiri mzigo, ndio utaratibu wangu. Mtu akikaa miezi miwili mitatu hajapata mzigo, mara muda mwingine nafika hadi miezi 6 mimi sijapata mzigo. Tabla sawa kaka, hamna shida. Siku zikaenda kweli, tukawa tunatoka naye jioni tunaenda kwenye hilo duka liko jirani na duka la SH Amoni. Ilikuwa duka la mmoja la muhindi mmoja, lilikuwa duka la jumla, anauza vinywaji vya jumla, ni barabara ya Nyerere, duka la SH Amoni. Tukawa tukifika tukikaa, ikija gari ya kushusha bia, yule muhindi anaita, "Oya, watu wa kushusha bia watatu," tunashusha jioni anatugaia hela. Ikija gari ya kupakia mzigo mkubwa, nataka watu wawili wa kupakia mzigo, tunapakia jioni, hela, tukuli nyumbani, tunakula kwa yule jamaa, tunalala hivyo.
Kumbuka wakati hawa jamaa wamefika pale Mwanza kwa mwenyeji wao, walimkuta, tuseme waliwakuta vijana wengi pale, lakini mmoja kati ya wale vijana alikuwa ametengeneza ukaribu na huyu jamaa.
Miongoni mwa wale vijana tuliowakuta kulikuwa na kijana mmoja nisingependa kumtaja jina. Huyo alikuwa kameshaonyesha ukaribu na mimi kupitiliza, na ule ukaribu wake ilionyesha dhahiri kwamba kama kuna kitu kimejificha yeye anataka kukiniweka hadharani nikijua, lakini akawa hapati nafasi. Ikawa kila siku tukikaa katika maongezi, tukipata nafasi ya kubaki mimi na yeye tu, anauliza maswali yale ya kunitega hivi, bwana, unajua kilichokuleta huko? Umejiandaa na kazi iliyokuleta? Yaani maswali ya kutaka mimi ni mdadisi. Mimi nikamwambia mimi najua kilichonileta nini, biashara ya korosho. Akaniambia mimi nasikitika. Sasa ile nasikitika, unasikitika nini? Akawa hataki kusema. Akawa kila siku nawasikitikia sana. Ikabidi itafutwe nafasi mimi nijipange kukwepa muda, kuiba muda ili mradi aniambie ukweli. Basi siku moja bwana, asubuhi tumeamka, ilikuwa ni weekend. Mwenye kufua kafua, tukaweka mazingira sawa, tukawa tumekaa, mke wake akapika chakula cha mchana tukala. Akatuambia jamani, leo itabidi tutoke tukatembee tembee kidogo. Mimi nikamwambia sawa, lakini mimi sijisikii kwenda kokote, nahitaji kupumzika sana ili nitafakari nitafanyaje kazi zangu.
Basi kweli wale jamaa waliondoka, huyu jamaa alibaki.
Lakini baada ya dakika kama 10 yule kijana aliyeonyesha ukaribu na mimi akarudi. Akaambia bwana, mimi nimewaacha baa watu wanalewa. Nimekufuata nikwambie ukweli wewe ndugu yangu. Bwana, huyu jamaa kazi yake kubwa kushika bunduki. Huyu jamaa ni jambazi. Kwa hiyo umejiandaa. Lakini kabla hajamaliza mkeo yule bwana akawa ametoka sebuleni kwake anakuja nje akatukuta. Ikabidi pale abadilishe maongezi, akawa anaongea habari za mpira tena bwana hivi na hivi. Yule dada alipotoka tu tena akanimalizia mkasa wote. Akamwambia kama umejiandaa na kazi hizo ruksa. Mimi mwenyewe hapa naishi naye kwa sababu tangu nimekuja tumefanya matukio madogo madogo tu ya kukabakaba, hatujaingia front kwenye matukio makubwa. Kwa hapa najiandaa muda wote ni wakimbie, sina mpango kukaa. Sababu kakaangu mmoja yupo naye anashirikiana naye, akanionyesha fulani, yule ndo kaka yule kakaangu naye anashirikiana naye ndo aloniita. Kwa hiyo kama hujajiandaa tengeneza mazingira uondoke. Lakini huyu bwana akijua basi lolote mimi likanipata au likakupata.
Basi ilikuwa hivyo, huyu bwana ilibidi amsimulie sasa yule rafiki yake ambaye alitoka naye Bagamoyo kuelekea Mwanza, kwa sababu yule ndiye mshikaji wake wa karibu kuliko hata huyo aliyemkuta kule.
Tumekaa nikapata nafasi ya kuzungumza na yule Bakari. Kama ndugu yangu leo fulani aliniita, kanipa mazingira yote hapa, mazingira ya hapa sio korosho, mazingira ya hapa matukio, uvunjaji wa sheria, wewe uko tayari? Yule akaniambia hamna, wewe hujiamini, lakini mimi lolote litakalotokea mbele poa tu, mimi nitapiga kazi yote bali mimi nipate hela. Sawa. Kweli kukaa jioni, yule mwenzangu kashindwa kuficha ile siri, akafika akamdadisi yule kijana aloniambia, akawa anadadisi, bwana umwambia fulani mazingira, akamwambia bwana ndio hivyo, lakini iwe siri yako.
Sitaki kumwambie mtu. Lakini wakati sisi tunaficha siri, kaka yake yule kijana ambaye sisi ndo katupa story akawa kashatusoma, akamfuata yule mwenyeji wetu yule mkuu, akamwambia bwana, wa vijana washakaa hapa karibu miezi miwili na katika. Mimi cha kushauri waambie tu ukweli. Atakaye kubali kufanya afanye, atakayegoma tujue namna ya kumkwepa au kumwepuka. Kweli ikafika jioni, yule bwana akatuhitaji ndani kwake.
Mimi ni Imma Kapanga, karibu kwenye ripoti ya leo.
Ripoti ya leo ubaoni.
Jamaa tayari amepata taarifa kwamba wale vijana wanahitaji kukimbia. Aliwaita ili waongee.
Akaniambia, jamani, mimi nimewaita. Ninachotaka kuambia hapa kwamba mimi nauza korosho nazuga, lakini korosho ni njia ya kuwazuga watu, jamii sijui ninachofanya. Lakini mimi dili zangu ngoja niwaambie. Akaingia chumbani kwake akatoka na bastola ndogo, akatoa risasi akaweka mezani, kama mmeona hii, hii ndo kazi yangu namba moja. Kwa mara ya kwanza niliiona siku hiyo. Kaniambia hii ndo maisha yangu, na matukio makubwa ya kuvunja maduka, kuingia mabenki, kuvamia watu mahotelini, na matukio madogo ambayo ndo mtakayoanza nayo nyinyi. Nikiwaambia watu watatu wanne, shika panga, ingia nyumbani, kakabeni, mlete mikoba, mlete pochi za watu, mlete hela, hivyo yani. Kwa katika maisha yenu msitegemee mtawatuma kazi mkanidhulumu, hakuna. Kwa atakayeweza afanye na atakayeshindwa au atoke, ndo kashafika. Miro ikafanya paka sema, tangu nimeumbwa kuiona bastola hivi naziona wameshika askari tu, lakini kuiona kwa macho yangu imewekwa mezani inafunguliwa naona leo. Sijawahi kufanya tukio lolote mimi la kuvunja sheria, sijawahi kulala hata kituo cha polisi. Hivi leo mimi nishike panga nimkate mtu nimkabe? Mtihani.
Jamaa kwake ilikuwa ngumu sana hii kazi, lakini akasema ngoja nimcheki basi mwanangu Bakari pia ambaye nimetoka naye Bagamoyo, yeye anasemaje?
Jioni mimi nikamwita tena jamaangu, kama ndugu yangu wewe hujawahi kushika bunduki, hujawahi kukaba, Mwanza wewe mgeni, mimi hali mimi sifanyi, sitaki. Hapa natengeneza mipango yangu nikimbie. Ile mwenzangu kwa sababu yeye tayari alishalewa, ile tamaa ishamuingia, akasema wewe mjinga bwana. Akatoka zake akanivizia mimi nimekuwa peke yangu, akamfuata yule mkuu akamwambia, bwana yule nilokuja naye Ibrahim anataka kukimbia, unajua yeye kazi hataki kuifanya. Kweli kweli video jamani niite. Bwana mimi nimesikia taarifa zako, hii kazi hutaki kufanya, unataka kukimbia. Nikamwambia wewe anakuzingua. Mimi sijasema nataka nikimbie. Nilichomueleza mimi kwa mimi nitapiga kazi. Kila nikiona nimepata mishindo ya maana na hela ya kutosha, nitaachana na hii kazi. Akaniambia hiyo ndo malengo yangu hata mimi. Huyu hajakuelewa kumbe. Nikawa nishamzunguka. Nikatoka nikamfuata yule aliyenipa siri. Nikamwambia bwana mimi nataka nikimbie. Lakini jamaa wangu nimemshirikisha kashafunguka. Unanisaidiaje nitoroke? Akaniambia da, ndugu yangu huyu bwana kashakuwekeni mashaka, ndio maana kwanza hata zile huduma za 3000 4000 amesitisha sasa hivi, wapi? Ukitaka kitu umwambie. Alikuwa hatugei shilingi 100, yaani ukitaka hata maji, bwana brother nataka vocha, anamuita mke wake kawanunulie vocha.
Kwa hiyo vitendo hivi vilikufanya ubadili mipango yako?
Akili yangu ya kutoroka ikawa pale pale. Siku hiyo tumekaa kwenye lile duka tunaokaga kusubiri kazi ndogo ndogo. Akaja dada mmoja na gari ndogo. Kufika yule dada akatusalimia, akasema habari zenu, samahani bwana, na shida, kuna natafuta vijana kama watatu hivi wa kwenda kunisaidia kazi zangu. Mimi nikamuuliza dada, mimi ndo nimeuliza bwana, kazi gani? Kana bwana, mimi ni mfadhili wa kituo cha watoto yatima. Yaani ni msimamizi wa baadhi ya vituo vinavyofadhiliwa na kanisa letu. Kwa hiyo tuna utaratibu, kila ikifika muda tunanunua bidhaa tunapeleka kwenye vituo vyetu. Sasa bidhaa zenyewe huwa zinakuwa nyingi kwa sababu ni vitu vingi. Umeona kuna kenta inatakiwa ijae bidhaa hiyo, mitumba sio nini. Kwa hiyo nilikuwa natafuta watu kwa nguvu nitawalipa. Mimi na yule kijana aliyenipa siri tukakubaliana twende, na kijana mwingine mtu wa tatu ambaye simjui alikuwa anatokea genge gani, lakini pale ndio ilikuwa kijiweni kwake. Tukakubaliana tukatatu, tukatoka, tukaingia kwenye gari ndogo ya yule dada, tukaenda mpaka sokoni, soko la Makoroboi. Kufika ikapaki kenta, yule dada akatuelekeza, anapita kwenye ndizi, kwenye nini, kwenye majiko, kwenye vikorokoro vingi ananunua. Tunarudi kwenye gari tunaleta. Gari ikajaa. Tukamwambia sasa, mbona hivi vitu tumenunua vinatakiwa viende kwenye kituo kimoja, akakitaja na jina.
Basi baada ya kufika huko pia waliweza kufanya kazi ya kushusha na walilipwa.
Yule dada akatugea 16,000 16,000 watu wote sisi watatu. Akatupakia kwenye gari akaturudisha mpaka pale. Kufika pale jioni wenzetu washatawanyika tena. Lakini kwa sababu haikuwa mbali na nyumbani, tukapanda dada tukaondoka zetu. Tukarudi tena nyuma, maana tuliamua kuja huku tuongozane nao, lakini hatukukuta, tukarudi tena Nyakato. Njia ya Igogo na Nyakato ni moja, ila njia ya Igoma na Nyakato ni moja, ila mbele kuna utengani mnaachana. Tukafika nyumbani, alinipokea vizuri tu mwenyeji wangu ule mkuu, akaonyesha tofauti wa vipi, kawapoza dada, nikamwambia katupoza, akatugea 15,000 15, lakini nimemtumia bi mkubwa, unajua mamangu nimemwacha kana matatizo, nimemtumia usiku huu. Lakini lengo la ile hela nikasema hii nimepata kianzio cha nauli. Lengo langu nitumie, nikasema hii hela ikae hata wiki, situmii shilingi.
Nilikata pensi yangu nikawa nimeingiza kwenye upindo ya suruali ili mradi asiione. Nikalala siku ya kwanza, siku ya pili ilikuwa siku ya Jumatano, nikamfuata yule mwenyeji wangu aliyenipa siri sasa. Nikamwambia mimi nataka niondoke, lakini nauli yangu basi haitoshi.
Aha, ikawaje?
Lakini kwa sababu tukio limepangwa kutokea siku ambayo baada ya treni kuondoka, mimi hapa lazima nikimbie. Nikalala, wazo langu moja tu, na yule mwenzangu siri yetu moja, bwana,
Ripoti ya leo ubaoni.
Yes, jamaa wakati anafanya mipango ya kutaka kuondoka na tayari ana kile kiasi hakiwa kinatosha, pengine yeye aliwaza. Mwendelezo sasa ni huu hapa.
nafanyaje ili nifike Dar? Na maana mimi nataka nikwambie treni hapa inaondoka Jumapili. Inaondoka Jumapili jioni mida saa 8. Kwa hiyo cha msingi wewe hela usitumie. Njia ya station hujui, kwa sababu alipotutoa kwa station alitupitisha njia tofauti tofauti, katupeleka guest, ili mradi lengo ni kutupoteza. Baadaye alikuja kujua kwa lengo la kutufikisha hotelini kutuchanganya tusijue tumetokea wapi. Kwa hiyo nitakupeleka station mimi mwenyewe. Ukifika pale utapanda treni utasepa. Ila iwe siri yako na yangu, hata huyo jamaa yako usimwambie. Nikamwambia basi sawa, nikalala kweli. Wazo langu moja. Siku hiyo Ijumaa akatufuata akatuletea dili, bwana, sasa leo ndo mnaingia rasmi kwenye kazi. Tuko watu kama 8 hivi. Mimi na yule mwenyeji wangu, yani mimi na yule Bakari na wale tulowakuta na yeye. Kuna hoteli fulani, kuna wazungu nimesikia kwenye kutoka kwa watu wangu wanatoka Mwadui, washanunua almasi zao, watafikia pale ili kesho, ili siku ya pili wakapande ndege waondoke. Kwa hiyo wakifika sisi tunamaliza nao, nimepewa ramani kila kitu, wanafikia chumba namba ngapi, kuna mhudumu kanipa kila kitu ambaye nashirikiana naye kwenye ile mambo yangu. Nikaona hapa mambo yashakuwa magumu, kushika bunduki tena.
Kumbe kuna baadhi ya wahudumu huwa wanapanga hii mipango eh? Sawa. Baada ya hapo ilikuwaje wakati wao wanapanga kuondoka alafu kuna kazi mnapewa?
Lakini kwa sababu tukio limepangwa kutokea siku ambayo baada ya treni kuondoka, mimi hapa lazima nikimbie. Nikalala, wazo langu moja tu, na yule mwenzangu siri yetu moja, bwana, tukio moja jamaa kalipanga tukio Jumanne hilo, hapa Jumatatu sisi tunatembea, unaondoka Jumapili, sawa sawa. Wazo langu moja tu, nikawa najiviki ile hela nisipunguze. Kweli kufika Jumamosi usiku tumelala alfajiri, yule mwenzangu ambaye anajua njia zote kaamka, alonipa siri, kaja kaniamsha, oya, safari sasa, usibebe chochote. Wakati nina kipensi, nimevaa singlet na ndala nyekundu za umoja. Nguo zangu kipindi chote tumefika pale, begi letu lilikuwa linakaa chumbani kwake yule mkuu wetu. Kwa hiyo tukitaka hata kubadilisha nguo unapishwa, yani unabadilishia huko chumbani kwake, hakuruhusu uchukue begi uingie nazo sehemu nyingine ukabadilisha. Kwa hiyo ukitoka kuoga mke wake anakupisheni, mnabadilisha nguo, nguo zenu chafu mnaacha huko huko. Basi yule mwenzangu kuamka, tunafungua mlango mkubwa, ndo mkuu akastuka kwa sababu uko karibu na sebule yake. Akauliza nani wewe? Yule mwenzangu akajibu, mimi fulani kaka. Mbona saa hizi vipi? Akanambia, kaka mimi sielewi bwana, naenda kutafuta hata mtu wa kumfinya barabarani huko nipate chochote.
Je, watafanikiwa kuondoka au watakamatwa na nini kitaendelea?